Yes, hii ni time ya kuyacheki yale yote ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii, na hii nimeona ni vema ukaifahamu kupitia Eddy One TV. Kama wewe ni mjanja ambaye umesubscribe na kupatano sana, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, please subscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata story zote ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Tunafahamu ni masaa machache Harmonize ameachia nyimbo yake na inaendelea kufanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, na ukiangalia kiukweli video ya Harmonize ni video moja kali sana. Kama bado sijapata muda wa kuiona, basi ingia katika page yake ambayo ni Harmonize, utapata kuona video hii. Hakika ni video kali sana, na kikubwa ambacho kimenifanya nikuletee video hii kwanza ni video vixen aliyecheza katika video hii ya Harmonize, ambayo nyimbo yake inajulikana kama Niteke, ambayo audio yake ilitoka muda mrefu kidogo, lakini video yake imeachiliwa leo hii na ni masaa machache tangu imeachiliwa. Hivyo kama bado hujaiona, pita katika ukurasa wa Harmonize na wewe utaweza kuona kile ambacho kimefanyika katika video hii. Video vixen ambaye ametumika katika nyimbo hii ya Niteke anajulikana kama Sarah, ambaye ni mpenzi wake halali Harmonize, na nafikiri wameamua kufanya hivi ili kuteka mashabiki, kwa maana mashabiki wa Sarah na mashabiki wa Harmonize wote wapate kuiona video hii kwa wingi. So hii ni very technical issue katika masuala ya video. Ukianza katika selection ya video vixen, ni sehemu ambayo ni muhimu sana kuchagua video vixen ambaye ataleta mvuto kwa watu wengi. Tunajua kuna watu wengi sana hapa Bongo wanafuatilia Sarah, hivyo kupitia video hii watapata kuweza kuona, lakini pia wale ambao wako huko katika nchi ambayo ametokea mwanadada huyu pia watapata fursa ya kuiona video hii, kwa sababu huyu ni moja ya watu ambaye anatokea katika nchi yao. So combination hii imeleta mvuto ama imeongeza viewers wengi sana katika page ya Harmonize. So tutegemee huenda hii video pia ikawa na viewers wengi sana kutokana na muda unavyokwenda na viewers wengi wanazidi kuongezeka. Pengine sasa hivi hapa ninavyoongea viewers wameshaongezeka na kuwa wengi zaidi. Tuzungumzie katika scene ambazo zimeshutiwa katika video hii. Scene ya kwanza ni scene ambayo Sarah anaonekana anaingia gym na Harmonize alikuwa katika hiyo gym anaendelea kufanya mazoezi, lakini kutokana na uzuri wa Sarah, Harmonize anajivuta kwa Sarah na kuweza kumuongelesha na baadaye wanaanza kufanya mazoezi pamoja. So scene hii inaendelea, lakini kuna location nyingine ambayo ni location ya baharini, pia ni location moja kali sana. So ukiangalia katika video hii utavutiwa na mandhari za video hizi, the way ambavyo uhalisia umechezwa katika video hii. So ni kitu kimoja cha kuvutia sana, japokuwa sijui kama BASATA wanaweza wakaiacha muda mrefu kutokana na mazingira ya video hii, kutokana na vile ambavyo Sarah ameonekana humu ndani, pengine ikaleta mushkil kidogo, kama vile ambavyo unaona katika picha ambazo nimekuwekea. Hizi ni screenshot ambazo nimezi screenshot katika video ya Harmonize, na kiukweli ni video nzuri, isipokuwa tu pengine inaweza ikaleta matata kidogo, japokuwa kuna mstari mmoja Harmonize amesema wasipigane madenda kwa sababu ya BASATA kuhofia, lakini pia kwa hiki kitu ambacho kinaonekana pengine kikaleta wasiwasi, lakini atuombee haya kutokana na kosti kubwa ambazo zinaingiwa na wasanii hawa katika kutengeneza video hizi. So tusubiri kuona kile ambacho kitaendelea, lakini ni mbonge moja la video. Yani kiukweli kama video hii inachezwa mbele, basi Harmonize atapata viewers wengi sana, lakini pia itampeleka katika level kubwa zaidi, japokuwa tunajua ashafika katika level kubwa, lakini itamsogeza katika level kubwa zaidi. So ategemee kupata vitu vizuri kutokana na quality ya video hii. Na tuendelee na location ambazo pia zimeendelea kushutiwa katika video hii. Kuna location ambayo nimependa sana, ni hii location ambayo wamepigia wakiwa baharini. Wako katika boti ambayo iko na mfumo kama pikipiki, na tumeona boti hizi zinatumiwa sana katika sehemu za starehe huko baharini, watu wanavyoenda kuspend maisha yao, na pia tumeona kwenye movie nyingi sana vitu hivi vinatumiwa katika location zile ambazo watu wana act katika starehe zaidi. So Harmonize ameweka vitu vya tofauti humu ambavyo vitakuattract kufanya kuendelea kuiangalia video hii mara kwa mara. So huo ni ubunifu ambao tunapenda kuona kwa Wasanii wengi. Lakini pia location nyingine ni hii ambayo ukiangalia view inaonekana view ya juu, amani view ambayo inaonekana view ya kwenye mawingu. Sasa sijajua kama ni director ameitengeneza ama ameidesign view hii ama ni time ambayo walishoot video hii ndio ilikuwa na muonekano huu. So yote yanawezekana kutokana na creativity ambayo alikuwa nayo director, lakini at the same time creativity ambayo wanakuwepo nayo au wasanii kutoka WCB. Wameonekana kabisa wana ubunifu wa hali ya juu, lakini pia wana invest pesa nyingi sana katika kutengeneza location. Na location nyingine ni hii, wako ufukweni, lakini location hii ina utofauti kidogo. Hii ni kama swimming pool hivi, lakini ilivyodesigniwa kama kuna kimeza hivi afu kuna maji ambayo yamemwagika pale juu. So mwanadada Sarah amekaa na anarusharusha miguu, lakini kwa pembeni kuna chupa ya wine bila shaka ama kilevi hiki ambacho kipo katika chupa na kingine kipo katika glasi. So ni katika hatua zote za kutengeneza video ambayo ni video kali sana na ikafika mbali na itawapendeza watu wengi. So hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa attract sana katika video hii. Lakini scene nyingine ni hapa ambapo Harmonize yuko na mpenzi wake, wako katika hii roller ama wako katika hichi kama ni kama kibaskeli kibajaji hivi, sijui ni ubunifu wa aina gani huu ambao walienda katika hii beach. So watu wa hii beach kidogo wana creativity, na ukiangalia katika vitu ambavyo vimeonekana katika video hii ni vitu vya kiutofauti sana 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 sana. Naamini pia ukiona video hii basi utaipenda, lakini pia unaweza kuacha comment yako, ni nini ambacho unakishauri ama ni nini ambacho kimekupendeza katika video hii. So dondosha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo time nyingine. Lakini pia tukiendelea na video hii, kuna scene kali sana. Kuna hii scene nyingine ambayo Harmonize na Sarah wanaunganisha vidole vyao na kutengeneza alama ya kopa. So kitu hiki pia ni very creative na kinavutia sana, na mandhari mengine ambayo nimeshazungumzia, lakini pia unaweza kuangalia picha ambazo nimekuwekea vile ambavyo zina attract. Kwa uzuri zaidi unaweza kuingia katika page ya Harmonize na ukaangalia video hii kwa uzuri zaidi na ukapata kuenjoy kile ambacho amekuandalia. Lakini mtiririko wa sini nzima ambavyo nimeielewa ni kwamba hiyo yote ama matukio yote ambayo yameonekana katika hii video ni kwamba Harmonize alikuwa anafikiria katika kichwa chake na si uhalisia, bali ni kitu ambacho alikuwa anafikiria sasa kutokana na yale mazoezi ambayo alikuwa anafanya pale awali, yeye pamoja na Sarah, yakampelekea kumpeleka mbali sana na kufikiria vitu vingi ambavyo pengine havikuwepo katika uhalisia wakati huo. So baadaye anakuja kushtuka hayupo Sarah, na anayekuja kumshtua ni yule bodyguard ambaye huwa anakuwa anafundisha mazoezi katika gyms mbalimbali. So anakuja kumshtua baada ya kuona ameganda kwa muda mrefu na hakuna kitu ambacho anakifanya, na mwanamke ambaye alikuwa anafanya naye mazoezi ambaye ni Sarah kwa wakati huo anakuwa hayupo. Hii ni creativity kiukweli, hata kama watu watasema wrong thing, lakini hii kitu ni very creative. So tusubiri kuona kile ambacho kitakuwa, na pia kama nilivyokusisitiza hapo awali, unaweza kudrop comment yako, lakini kikubwa zaidi unaweza kusubscribe na kuturn on post notification ili taarifa kama hizi uwe wa kwanza kuzipata. Naamini wewe ni mjanja wa kwanza na pia utasubscribe. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo atakuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Ciao.
E on the beat.